Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Zari the Boss Lady ameweza kuposti picha hii pamoja na ujumbe ambao tumeona bwana tukusogezee ukiwa kama shabiki wa Zari the Boss Lady, so inabidi kusikia bwana ni kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na mwanadada huyu. Najua kuna watu ambao yeye na Zari, Zari na yeye, eh?
Mm. Okay.
Yeye na Zari, Zari na yeye,
Yani Zari na yeye. Yani ndo timu Zari wale kindakindaki tunasema.
kwa wanataka kusikia kila kitu kutoka kwa lakini I say nani Zari na huyu dogo, huyu dogo ni mrefu eh?
Kwa manake kila kitu. Mm. Nani mtoto wake huyo? Pinto.
Huyu Pinto.
Aise ni hatari.
Pinto na Rafael kale katatu kale na nani ndo kidogo kana urefu wa kawaida.
Rafaeli wote vijana wale ni warefu sana. Wote ni warefu. Yule dogo sana miaka si 13. Kasa 13 alivyo ukimcheki 15.
15 sijui. 15 au 13.
Huyu 13. Yaani huyu hapa na 17. Alafu Pinto alafu ana 15 Rafaeli yule 13.
Pinto.
Unaona, alafu Tifa unaona?
I see.
Kwa maana yake ni vijana ni wadogo alafu ni marefu mashikaji, yani wamepanda yani kiasi kwamba Zari
Au manake hao wanafaa ile nini basketball.
unasikia yule Rafaeli ndo zake zile huwa anacheza basket. Ni Nazari pia anajitahidi sana hadi anabidi awatengenezee mazingira nyumbani ambao basket ipo. Unaona kuwa kuna kiwanja pale cha basket, wanadunda mara moja moja, wanakoti na Pinto.
Ya wanacheza basket. Hata udogo pia aga na Pinto anacheza sana wa basket.
Ndo watu warefu ndo fani zao hizo. Kwa hiyo ukiwa mrefu utakuwa utumie kama tunapata kina Sabiti, wale ni wapiga basket maarufu sana Tanzania, wako nje kule Marekani. Kwa hiyo ukiwa mrefu wanapiga mabegi ya kutosha.
Wanapiga pesa kule.
Kwa hiyo ukiwa mrefu utakuwa utumie urefu wako vizuri. Sasa vijana warefu mbona
Si ndio nasikiaga madada, we ndugu yangu, inawezekana hata ufupi wako huo inawezekana madada wasikushobokee.
usio ukaambia wana ukamilisha wanatugeza mimi ni mfupi. Bana mimi ni mrefu, mtu ambaye mtu ukiniona unaweza
Yaani, mi kitu ambacho nataka nikwambie nini unajua? Ili jamaa unakuta mademo analishobokea.
kwa sababu ya urefu. Unajua madada wengi wanapenda, mimi napenda sana mkaka mrefu, mwembamba, asiwe mwembamba sana, au wakati asiwe mnene sana.
Yaani wadada Tanzania, yani Tanzania.
Tengeneza wako.
Yani
Chonga wa kwako sasa unayemtaka. Sisi ambao naanza kutuelekea sifa ambazo yani wakati yani kiwa yani mtu fulani yani utakuja tu nikuonyeshe tu mtu anayemtaka. Chonga wa kwako anataka awe mzuri kiasi hicho.
Ayo jamaa fulani anasemaje? Wewe mdada, mbona sisi tunakuvumilia? Wewe mfupi, mbona sisi tunakuvumilia?
Hatukuongei vibaya. Tunaanza mimi nataka yani kama unatembea naye yani anakuwa na body fulani hivi, yani mkono unakuwa umeingiza hivi kama mkono kwenye mkono wake, alafu unatembea unakuwa unamwangalia hivi kwa juu, sema tulia.
Sasa kama hapa hivi Zari the Boss Lady, yani Tanzania sio mama.
Sio mama, utafikiri mtu na dada yake au mtu na bibi wake. Ni mtu na of course.
Kweli Zari hakui bwana.
Yaani kama ana miaka 40 alafu cheki Rafaeli akishuka naye kwenye ndinga, anaweza kujua akasema ai nise ila Zari anajitunza bana, ise lazima tukubali.
Yaani akitembea barabarani kwamba huyu ni mwanangu.
Sasa hao wadogo wanafuata urefu wa nani? Mbona mshwa wao hakuwa mrefu?
Yaani kuna jini tu, yani kuna vinasaba mle vya kina mjomba, kina shangazi.
Ukoo yani ndani kwa ndani kule. Zari mfupi mabao ndio hivyo, hao madogo mkuja kuwa matolu. Hatari sana.
Ndio hivyo, yani ukuta kuna jini mle mle ndani kwa ndani.
Ni hatari yani. Zimepita kwa babu yake na Mwalimu Ivan kwa ni mrefu hatari. Kwa ndio unakuta na hawa wamepita kule kule.
Wamefuata kule. Sasa Zari the Boss Lady akaja akaandika kwamba heading to the store, chips, snacks, chocolates, ice cream, iced tea or cigarettes, anyone.
Anaelekea store.
Anaelekea store. Kwa hiyo mtu yote ambaye anataka chips.
Chipsi, nyoka.
Chips hizi vyakula, wewe unakula chips?
Hapana, wasili. Wasilila ni nzuri, zinanukiaga vizuri yani ila situmii.
Lakini kwa hiyo
Ni sawa tuna kitimoto huwa nasikia inanivutia lakini situmii. Unatamani kula lakini leo inakwambia kijana unaenda kuangamia, inabidi niache. Na chips pia huwa situmii. Mara moja moja sana baby kula hivyo natumia kwa sababu mara moja tu kwa kujilazimisha, lakini huwa situmii.
kitimoto haramu ndugu yangu.
Ya kile ile ni sio haramu, haramu kulingana na imani yako. Ni kuna kwa sababu sisi kuna imani yako, kuna Wakristo ambao hawatumii kitimoto na pia kuna dini ya Uislamu.
Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Unatumia?
Situmii kulingana na dhehebu yangu. Ni Mkristo lakini dhehebu yangu linanikataza kutumia kitimoto.
Kitimoto.
Kwa watu watajiongeza dhehebu gani la Wakristo ambao hawatumii kitimoto.
Alafu kwenye dini ya Uislamu pia kitimoto haitumiwi. Kwa imani yako.
Kwa ni haramu kutokana na Imani yako.
Yeah.
Kuna wengine wanapiga.
Wanapiga na imani yao inaruhusu. Wanakuja na vizipitisho fulani, wanakuongea hadi vifungu kabisa, inaonyesha kwamba mbona inaliwa. Kwa akikufundisha inaliwa na akikusomea mafungu unasema da, mbona inakuja kabisa hii. Unaweza ukavuruga hadi akili ukaamua uanze kutumia, kumbe ila acha tuamini kile unachokiamini.
Yeah. So anasema kwamba naelekea kwenye store jamani. Kuna mtu yeyote ambaye anataka chipsi? Snacks, nyoka. Wanakulaga wa nyoka?
Zari unakula anajaribu jaribu, kula hata nyoka, hata kichwa cha nyoka.
Unajua watu wanaosafiri safiri sana. So unaona Hamisa kule vyakula hadi anataka kutapika.
Kula vyakula vya ovyo, yani mara miguu ya panzi, yani vyakula viko. Nimesema ustaa mwingine bwana tu beba ugali wako, chukua viazi, weka kwenye makontena, safi, nenda Ulaya kutakuna kula kidogo kidogo. Weka hata kwenye majani ya migomba, weka vyakula, tembea navyo mpaka Ulaya, utakuwa kula kule.
Ukiweka kwenye majani ya migomba haviharibiki?
Haviharibiki. Kuna wataalamu kule Kagera kule wanajua kutengeneza, kuhifadhi chakula kwenye migomba. Kinaweza kikata hata wiki. Unakuwa yani hakijaribika. Wale watu wana mbinu zao bana, watu wazee wa zamani.
Unahifadhi kwenye mgomba.
Kwenye mgomba wanajua Majani ya migomba, alafu chakula kinasika na iko.
Majani ya mgomba ule.
Mimi niona sema haya bana, nyinyi wataalamu, lakini watu sisi wazungu tunaamini hotpot ndio kila kitu. Nini hotpot? Hotpot au hotpot?
Hotpot.
Hotpot. Kuna hot pant tena ndugu yangu, nguo ile ya juu ile cha madada, inaitwa hot pant. Yeah. Hot pant. Ni hatari sana hiyo. Changanya, unaanza kutaja vitu viungo, unaanza kutaja mavazi, kumbe ni cha kubebea chakula.
So anasema kwamba nyoka, maana kutokana na kusafiri safiri sana unaweza kukuta hata nyoka aga anakula.
Okay.
Sasa ashagaenda hata China kule.
Ashatumia vyakula vya ovyo ovyo.
So snacks, lakini vile vile anaulizia kuhusiana na chocolates. Kuna mtu yote ambaye anataka chocolate, anataka ice cream.
watoto wake
Ice cream akina Tifa.
Ukitaka ice cream nilambe mwili mzima. Nani yule alikuwa ni stamina.
Kwamba mwanamke akitaka ice cream
amlambe mwili mzima.
Kwa mwanzo anataka ice cream. Jamaa anavua anaanza kulambwa.
Mwili mzima.
Mwingine sasa akaja akasema kwamba iced tea. Chai ya
Ya iced tea ndio nini?
Iced tea. Iced tea maana yake nani?
Nataka ice ni barafu, tea ni chai.
Ice ni maana yake chai ya barafu.
Chai ya barafu.
Sasa jina chai yake ni ya moto.
Utajua hujui, kumbe umeshajuzwa na Zari the Boss Lady.
Au cigarette.
Mafegi. Yes. Konde boy, call me bana.
Bana. Huyu mwingine sasa comment hapa za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa sasa kwamba Mr Pinto.
Pinto mwenyewe.
Mr. P. Kwa sasa kwamba don't forget mnanasi for me. Mnanasi si pombe.
Yeah, huo ni pombe. Ndivyo ni kienyeji?
Inaitwa mnanasi.
Mnanasi.
Inatengenezwa nanasi.
Inatengenezewa nanasi.
Huyu mwingine sasa kwamba wow, beautiful Mama T and Mr P. Kwa sasa kwamba oh, this boy is too tall. Kwa sasa kwamba please Mama T, I want that hot dress. Kwa sasa kwamba wow, blessed mom indeed. Kwa sasa kwamba yep, in that order. Have a good day Mama T. Mwingine sasa kwamba we love you my hand Zari, vanilla ice cream please. Kwa sasa kwamba you and your son. Kwa sasa kwamba yes Mama T. Kwa sasa kwamba the big boss. Kwa sasa kwamba wow, blessed mom indeed. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.